TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndiyo hijra ya kwanza iliyofanyiwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenda Habasha. Walikuwa ni wanaume 10 na walikuwa ni wanawake 5. Wahum, na hao wanaume, Uthman ibn Affan wa kwanza alikuwa ni Uthman ibn Affan ambaye alikuwa tayari kuacha mali zake zote alizokuwa nazo na kuacha mashamba yake yote aliyokuwa nayo na kuyaacha mali yake yote aliyokuwa nayo kwa ajili ya la ilaha illallah, kwa ajili ya kunusuru dini yake, kwa ajili ya itikadi. Akawa tayari kuviacha vyote. Wazaujuhu Ruqayyatu bintu Rasulillah, akishirikiana pamoja na mke wake Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, Uthman katika jina la lakabu alikuwa anaitwa Dhunnuraini, ambaye ana nuru mbili. Nuru gani? Nuru ya kwanza ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni Ruqayya aliyemuoa, na baada ya Ruqayya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuongeza pia ungine binti yake, na ikafikia Mtume akasema kwa Uthman, hata kama na huyu angelikufa nikawa na mwingine ningelimpa. Kwa dini aliyokuwa nayo Uthman, kwa ikhlas aliyokuwa nayo Uthman, kwa itikadi nzuri aliyokuwa nayo Uthman radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, amlaze mahala pema kwa kazi ambayo aliyoifanya katika dini yetu tukufu ya Uislam. Japokuwa kuna baadhi ya makundi wanayejidai Waislam hawaoni kazi ambayo aliyoifanya Uthman, hawaoni kile ambacho Uthmani alichokifanya katika upande wa nini, wa Uislam. Ndugu yangu Muislam, Uthman ibn Affan alikuwa ni mtu wa kwanza aliyekamata uamuzi wa kuhama kutoka Maka, yeye na mke wake Ruqayya bintu Rasulillahi, kwa kuelekea Habasha. Wa Abu Salama, na mtu wa pili alikuwa ni Abu Salama, wa zaujuhu Ummu Salama, pamoja na mke wake Ummu Salama. Na wao pia walipoona mji wa Maka ulivyochafuka, ulivyoharibika kwa sababu ya watu kuacha ibada ya masanamu na kuacha ushirikina, nao pia kadhalika walichukua uamuzi wa kutoka Maka na kuenda Habasha kuelekea kule ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaelekeza. Wa akhuhu liummihi Abu Sabra ibnu Abi Ruhma wa zawjuhu Ummu Kulthum. Na watatu alikuwa ni ndugu yake upande wa mama yake Abu Sabra. Abu Sabra pamoja na nani? Pamoja na mke wake Ummu Kulthum. Na mwingine alikuwa ni Amiru ibn Rabia wa zawjuhu Laila. Na Amiru ibn Rabia pamoja na mke wake nani? Laila. Wa Abu Hudhaifa ibn Utba ibn Rabia wa zawjuhu Sahla, pamoja na Abu Hudhaifa pamoja na mke wake Sahla bintu Suhaili. Kisha pamoja na nani? Wa Zubair ibn al-Awwam, pamoja na Zubair ibn al-Awwam. Wa kulluhum min Quraishi, na wote hawa walikuwa miongoni mwa Waarabu katika upande wa Makuraishi. Wote wakachukua uamuzi, wanaume 10 na wanawake 5, wakawa 15. Wakachukua uamuzi na ushauri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa wao kwenda kukimbia na kwenda pamoja na dini yao tukufu ya Uislamu. Fasaru ala barakatillahi tabaraka wa taala, basi wote wakatoka Wote wakatoka kwa baraka za Allah tabaraka wa taala kutoka Maka kwenda Habasha kwa kupata maelekezo na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wakatoka. Walipotoka wakawa wamekwenda mpaka walipoifikia bahari. Walipofikia bahari wakawa wamemuajiri mtu ambaye aliyokuwa na safina, wakaingia ndani ya safina hiyo, akawaelekeza mpaka akawafikisha sehemu ambayo waliokusudia. Sehemu aliyokusudia ilikuwa ni Habasha. Wakaenda kwa amani kabisa na usalama, wakafika Habasha. Walipofika Habasha wakatua, wakaishi kwa amani na usalama, wakaepukana na vitimbi ambavyo walivyokuwa wanafanyiwa na makafiri na washirikina wa Kikuraishi. Na wala Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi hicho Waislamu walikuwa ni wadogo. Walipotoka hawa 15, Mtume akawa amebaki na Waislamu ambao idadi yao ilikuwa ni ndogo sana, ambao walikuwa na uwezo wa kustahimili na kuvumilia na kupambana na mapambano ya Maka.